Nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tupo kwenye maeneo yetu. Wanasimba wote tuko vizuri,
Leo uko chini sana leo.
Wanasimba wote tuko vizuri, sio mawingu.
Mawingu. Hujaridhika na goli tatu.
Wakati mwingine tunajaribu kufikiria ni namna gani tutakavyokuwa na maisha ya furaha baadaye. Kwa jana siwezi kusema kama ni tathmini kubwa sana, sababu wale vijana na waamini waliosajiliwa wana uwezo mkubwa, au ni majaribio ya kawaida tu, haki ya kawaida tu.
Acha masiara.
Shughuli ipo inakuja na vijana kwenye maandalizi. Kuna ndugu yangu alikuwa anasema hivi, ikiwezekana hata dakika tubadili kutoka dakika 45 twende kwenye dakika 60 ili watu wanufaike, tunapiga 120.
Dakika, yani kipindi kimoja dakika 60.
Dakika 60 hii kwa sababu tutakuwa kama tunadhulumiwa dakika 45. Dakika 45 kama tutakuwa tunadhulumiwa kwa Simba hii, kwa Simba hii ya bwana Mr.
Kwa Simba hii.
Dave, au sio? Tutakuwa tunadhulumiwa dakika 40, wafanye 60 watu waweze kuenjoy. Vijana miaka 22, 23. Umeelewa?
Wanautaka na wanauweza na wanakuja.
Wanautaka, wanauweza. Kwa hiyo jana ni maandalizi madogo tu. Kwa mfano, si unaona jengo lile pale? Kwa nini limefichwa?
Naliona je.
Kwa nini limefichwa?
Hapana, wewe sifahamu mzee wangu.
Liko kwenye marekebisho, kwenye matengenezo. Kwa nini wasitengeneze bila kulificha?
Tusione hapo, sina maarifa, ni
Maarifa ni kwamba lazima vitu vifichwe, baadaye vitakapokuwa tayari tutawaonyesha watu hadharani. Watu tunawaambia tarehe 3 waje, ndio siku ya kuonyesha silaha za Simba. Tuko vizuri.
Kweli brother.
Brother, kuna mtu mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua. Anawauliza mashabiki wa Simba pale Misri, nifunge kila goli baada ya dakika ngapi? Yaani mimi nafunga goli kila dakika ngapi?
Baba. Baba unanichukua.
Wakamwambia subiri, shughuli hii ilikuwa ni maandalizi, ifanye sana. Pale nyuma kuna mtu mmoja anaitwa Agustini Akajofa, yuko nambari 6. Nigeria nzima imesimama inaangalia na huyo kwamba klabu hii nilikuwa na ndoto miaka mingi, kwa sababu hii ndio timu kubwa barani Afrika.
Simba Sports.
Nimefika mahala hapa naonyesha vitu vyangu. Brother, shughuli ipo kubwa. Msio na haraka sana, hayo mambo madogo madogo yanayofanyika katika mto na Kanali Suez kule, kule ni bado. Shughuli iko hapa. Lakini kikubwa tunaondoka kesho alfajiri, ni siku yetu. Miongoni mwa matamasha makubwa kabisa barani Afrika ni tarehe 3 Simba Day, na wanasimba ni washauri na ni wakumbushe wenzetu wenye hela zao wameshamaliza tiketi na wanagombana wanazozana, kwa nini tiketi zimekuwa chache za laki mbili mbili? Zimeshaisha tayari.
Mmemaliza tiketi za laki mbili mbili.
Zimeshaisha tayari, na watu wanasema kwamba zinatoka chache, na wewe labda kaangalia kama kutakuwa na eneo lingine Wamege liongezwe.
Ili watu watoe mia mbili mia mbili.
Braza, Simba wamesharudi. Simba wamesharudi. Wewe brother, unatangaza siku ya leo nakwambia tiketi za laki tatu laki tatu, laki mbili zimeisha. Unaona jambo la kawaida hilo?
Huo si ndio ubaya ubwela huo?
Ubaya ubwela. Na nafikiri si nikwambie lugha gani?
Wewe zungumza hata lugha ya nyumbani nitakuelewa tu.
Kwa hiyo tusiende Morogoro kesho.
Kesho tuna Morogoro.
Ukaangalia, unajua Simba ina mambo mawili.
Ni mambo gani?
Kwanza inaleta faida ndani ya nchi na ndani ya taifa lake, serikali inanufaika, inapata faida kwa sababu sisi ukisikia wazalendo wa taifa hili, Simba namba 1. Utalii tumetangaza sana.
Visit Tanzania au si?
Sasa hivi tunakwenda na jambo lingine kwamba tumpe kwanza shukrani zake mama yetu kipenzi chetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Hassan Suluhu, kututengenezea train SGR. Kesho naingia saa 12 mpaka na dakika 40, kama saa 1 na dakika 40 na ngapi hivi, mimi niko Morogoro.
Unapata supu.
Nagonga vitu tu. Saa 2 nakamata tena mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi vitu vyote vinavyokuja hivi lazima nivisapoti ndani ya taifa langu. Cha kwanza lazima nisapoti juhudi za serikali, na mimi na wajibu wa kufanyaje? Kwa kutumia Simba Sports Club. Tunaitangaza jana peke yake kufanya tu mkutano. Mkurugenzi anasema bwana Kadogosa na ndugu yake bwana Sahani kwamba watu wameongezeka kwa jana mpaka leo. Tiketi mpaka kesho kutwa hakuna. Kwa hiyo isipokuwa kwa sisi ni special. Tumepata bei wazima, sisi tunaondoka zetu kwa nguvu ya Simba.
Nguvu ya Simba hiyo. Okay.
Yaani jana tu mkutano wa jana tu tiketi tayari zilishaongezeka. Yaani tayari wateja wameshaongezeka. Hiyo ndio faida Ya Simba Sports Club.
ya Simba.
Bwana, mmesikia kuhusu Simba Day, mashabiki na wanachama klabu ya Simba mmepewa rai hapa na mzee Masatu kwamba mna nafasi ya kusafiri mpaka Morogoro, lakini pia mna nafasi ya kuchangia tiketi kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 8 ambako kutakuwa na kilele katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzee wangu, nilikuja wakati fulani hapa,
Naam,
ukaniambia unaumia kuona dada zetu au mabinti zetu wa Tanzania hawazai na mbegu kama ya Chama, yani hawachukui mbegu ya Chama. Ukaniambia pale umekaa kwamba Chama atakuja kuondoka huyu, alafu tumekosa midfield ya kiwango hii kama nchi. Ukawalaumu sana kina Obeto, ukawalaumu sana, wanakaa naye wanachekacheka naye tu. Chama iko Yanga.
Na mimi ni shabiki wake namba moja Chama.
Bado unaamini huyu msaumu?
Bado naamini kwamba mimi ni shabiki wake. Sio, nielewa?
Imani iko pale pale.
Bado na bado na yaheshimu yale aliyofanya kama wenzake waliotangulia katika dunia hii. Leo namheshimu Zidane, namheshimu JJ Okocha, namheshimu Messi, namheshimu Gaucho.
Zinedine. Halo.
Ni kwa nini? Wameacha alama kwa umri wao na yale walioyafanya, yale hayawezi kufutika. Kwa mimi Chama kuondoka klabu ya Simba ilikuwa ni wajibu wake.
Au fute ile maneno yako.
Mimi siwezi, kwa sababu kile kitendo alichokifanya bado kitabaki kwenye rekodi na ubora wake aliofanya. Lakini sasa umri ndio unakataa.
Au umri sasa ndio
Sasa hivi umri umekataa. Wachezaji wote wakubwa duniani. Kwa mfano Cristiano Ronaldo yuko wapi?
Yuko Arabuni ya Saudi Arabia huko.
Anafanya nini?
Anamaliza malizia.
Sasa ina maana unafikia umri unakataa, unatafuta timu ndogo ya kwenda kupumzika. Kwa hiyo Chama tayari anaelekea ukingoni, mwisho anatafuta sehemu ya kwenda kula pension. Lakini kwa yale aliyofanya bado nayaheshimu na bado nitazidi kuyaimba. Hata watoto wangu ikiwezekana nikizaa hata kama Chama sio vibaya kwa kile alichokifanya. Nikimuita mtoto wangu Gaucho sitakuwa na kosa. Nikimuita mwanangu Messi hakuna kosa.
Kabisa.
Nikimuita mwanangu labda nani, tuseme nani, nimuite labda tu nimuite nani?
Aua.
Au sasa ndio anakuja na rekodi mpya brother. Huyu mtu mbona mnamtaja kitoto namna hiyo?
Anatajwa kikubwa, mbona mtaje kikubwa? Maana hapa ametajwa hapa, kuna mtu mmoja kaniandikia hapa, Wilson Oruma anasema huyu
Huyu bwana, huyu ana sifa kubwa sana ndani ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
wow.
Ndani ya Ivory Coast, unajua Ivory Coast nzima, yule ndio star wao.
Yaya Toure amekubali ile.
Nani?
Yaya Toure.
Yeye anapiga makofi kwa sababu kama tulivyosema kina Yaya Toure si jirisha katika hao ndio wanakuja kubeba jezi za kina Yaya Toure, sasa wao wanakwenda juu. Brother, assist 10 goli 12, 15, assist 9 haijawahi kutokea ndani ya ligi ya Ivory Coast, haijawahi kutokea.
Ila mwamba anafanya.
Na Ivory Coast kwanza jifikirie, imekuwaje huyu kuja Tanzania? Mbona hilo mjiulizi?
Imekuwaje kuja Tanzania?
Imekuwaje?
Imekuwaje?
Vilabu 48 vya Ulaya, vilabu 9 wanagombea yule mtu, lakini yeye point kwamba mimi lazima nikacheze timu kubwa, miongoni mwa ndoto zake na maisha yake kwamba lazima acheze moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, Simba Sports Club. Katimiza. Na jana ndio maana nauliza wana Simba, naambieni dakika ngapi niwe naingia kwenye kamba? Dakika ngapi?
Mkamjibu nini?
Ha? Ndio ni uwezo wako, sisi tunataka starehe tu.
Mkamjibu nini?
Fika zenu kangu kwenye jukwaa. Wewe tuambie namna gani, tuambie. Kwa sababu sasa hivi jaribu kufikiria. Yule anaweza kafunga hata goli 100 kwenye ligi hii.
Yaani ndo mambo ya jana kwamba msimu mmoja duru moja mtu akachukua ubingwa.
Asikiliza, ana wakina nani?
Jana tumeambiwa hapa Dosa kwamba amechukua 15 ubingwa.
Ana wakina nani? Brother, Simba cheke cheke iliyopita ya supermarket achana nayo.
Tuachane nayo.
Achana nayo. Hii angalia kushoto kuna nani?
Niambie.
Kulia kuna nani?
Niambie.
Sasa chagua wewe.
Chagua wewe.
Niweke Mzambia?
Mutale.
Hakumu mnawajua. Au niweke Rastamani pembeni wa Tanzania.
Kibu Denis.
Kibu Denis hayupo hapo.
Ndo linalofuata.
Always.
Utaniambia.
Always. Anakaa kule pembeni.
Awesu.
Anakaa kule pembeni kule. Au yule bwana mdogo miaka 8 yule.
Nani Chesango?
Blaza Tanzania yule. Tanzania mmoja kwa Tanzania sio?
Ndio.
Nikirudi chini sana mbele ya ua, kuna mwanamume mmoja anakuja kusimama kutoka Nigeria.
Okay, Jeff.
Wow. Nikirudi nyuma kabisa kuna mtu mmoja ni balaa kubwa. Ferdinandos.
Aga Deborah huyo.
Mungu wangu unisamehe. Kuna namba 3 timu ya taifa ya Burkina Faso.
Noma au?
Basi tumemaliza mpaka hapa.
Hapo kumaliza.
Majina yale tungempelekea babu hayalogeki. Cha kwanza ile sifa ya kwanza hayalogeki yale.
Majina yenu hayalogeki.
Iwe kwenye nujumu labda mpaka uwe na kurujuani. Ana kurujuani tunao sisi tumepewa sisi.
Ah, kurujuani mnao nyinyi pia?
Ah, tumepewa na ndugu yetu Magoma ametupa. Imeshaanza kazi.
Ishaanza kazi.
Imesha.
Mbona nataka niende kwenye kitu kimoja mzee wangu. Nataka unisaidie.